Pombe yote ni fermentation ya sukari, sawa? Kwa hiyo mwelewe tu kwamba pombe yote ni fermentation ya sukari. Beer is made from fermented barley or wheat, sawa? Basically any fermented brew can be distilled to concentrate the alcohol. Ngano hii ambayo tunatengenezea bia na nini, ikiwa fermented kuna some sugar. Mfano tunasema labda Serengeti haina, sio kwamba haina sukari, haina added sugar. So long as imekuwa fermented inakuwa na natural sugar mle ndani, lakini haiongezwi pale kwenye ingredient. Huwezi kusema labda sukari imeongezwa kama ingredient za additional ingredient pale, hapana. Lakini bia kama bia naturally ikiwa fermented lazima itengeneze sukari yenyewe ambayo inakuwa natural, sio industry. Kwa mfano whiskey is simply beer that is made without hops that is been distilled. Hiyo ni whiskey, ni pombe kama bia. Rum is essential, brandy is wine that is being distilled. Imechujwa vizuri sana mpaka kuweka ile nani nzuri. Kwa mfano unaweza kutengeneza, watu wengine huku vijijini mnaona watu wanatengeneza kitu kinaitwa gongo, anaweka kitu mvuke tu unakuja. Distillation inafanyika. Chemistry ndogo ile tunaielewa. Distillation process. Kwa hiyo anachomekea huku huku inadondoka tu vitu vidogo very pure. Vingine ukiwasha na moto hivi inaweza kawa. Kwa distilled, lakini ni pombe tu ile. Kwa kuna rum is essential sugar, molasses beer that is being distilled. Rum nafikiri mnaijua. Ile ni molasses nzito. Sasa imekuwa distilled. Vodka can start with anything. It is just distilled multiple times. Vodka kama gongo. It can start with anything. Kuna jamii gani pamoja kwamba haiwezi kuwa na akili, haiwezi kujua utaalamu wa kutengeneza pombe? Ushakusikia kuna deficiency jamii moja imeenda kuazima teknolojia ya kutengeneza pombe kwa nyingine? Wote wanajua kutengeneza. Ingekuwa kama akili hiyo tungepewa kwenye mafanikio, tungekuwa mbali sana. Ukienda kule nani wanatengenezea mapapai, ukienda wengine wanatengenezea pombe iliyoharibika, ukienda kule Mtwara yale mabibo yale wanatengenezea pombe. Yaani kila jamii jinsi ilivyo pale inatengeneza pombe kwa namna yake. Kwa hiyo hii ni kama aina ya vodka, yani anything. Eh? Okay. Nyingine ya muda mfupi, nyingine ya muda mrefu sana. The consumption of alcohol can have beneficial or harmful effect depending on the amount consumed, age, and the characteristics of the person consuming alcohol and specific. Anasema madhara ya pombe yanaweza kuwa ya faida na hasara, inategemea unywaji wako, umri, sawa, na vitu vingine. Mtu mdogo unaweza kaelewa kwamba anakunywa pombe anaweza kalewa haraka sana uzoefu au watu wengine. Kwa mfano mimi nishagundua watu wanaotoka Kilimanjaro wana uwezo sana kunywa pombe, kwanza wao wanaanza mapema sana.
Kwa sababu ya heshima ya Serengeti kama kampuni kubwa, tutakupatia mkopo, ndio lengo, eh? Na ukweli ni kwamba wakulima wetu tumekuwa tukinunua mazao yao yote, na kama unavyoona bado tuna kiu, eh? Hatujafikia bado 100%. Na ukitaka, kama unataka kufanya follow up feature, Mimi niko tayari nikupe contact za wale wakulima, kama ni simu au unataka kwenda pale nafanya documentary yako ya TV, I can do that.
Alafu samahani kidogo, katika haya mazao kuna hii barley, nini, kuna mahindi, shayiri na mtama.
Mtama mweupe, white sorghum.
White, okay, umetaja zaidi hapa shayiri, mahindi na hiyo mtama.
Yeah.
Vipi idadi ya wakulima ambao pia wananufaika kwenu ni kubwa kuliko shayiri
Hapa nimekutajia kwa ujumla jumla kwamba program kwa ujumla wote tumeweza kupata tani 15,000 za nafaka kwa ujumla wake.
kwa ujumla? Okay.
Na hawa ni wakulima wote pamoja, wa shayiri, wa mahindi pamoja na mtama mweupe.
Okay.
Utaka nikupe mchanganuo kwamba hawa ni wangapi, hawa ni wangapi?
Nilikuwa natamani kufahamu hiyo.
Nafikiri nadhani kwa baada ya katika kipindi cha mwaka miwili iliyopita imekuwa ikifanya vizuri. Tumeona hata katika ranking za FIFA timu yetu imekuwa ikipanda. Sasa katika kufanya vile tumeingia mkataba na TFF. Sawa? Lakini ule mkataba ni kwa manufaa ya taifa letu kuhakikisha kwamba mpira wa miguu Tanzania unakuwa kwa maendeleo ya soka, lakini pia ni kwa maendeleo ya wale wachezaji wenyewe. Kama mnavyoona pale kwenye picha, eh? Wale wachezaji wamevaa nguo ambazo zina brand ya Serengeti Premium Lager, na pia baadhi ya wale wachezaji pia tumekuwa tukiwatumia hata kufikishia ujumbe Wa matumizi sahihi ya pombe katika jamii. Hivyo mambo mawili makubwa katika kikao cha leo. Kwanza, muelewe kwamba sio kampuni inayodhamini Taifa Stars, ni bia ya Serengeti Premium Lager. Sio kampuni inayodhamini ligi ya akina dada, ni bia ya Serengeti Lite.
Ukisema kinywaji cha Serengeti Lite niko sahihi?
Ni sahihi pia. Kinywaji cha Serengeti Lite ni sahihi pia. Kwa hivyo nimeona niyaseme haya ili tunapokuwa tukiripoti, najua mna nia nzuri kabisa ya kuripoti na mna nia nzuri kabisa ya maendeleo ya kampuni yetu, lakini tujaribu kuzipatia umuhimu hizi brand husika. Tumeshamaliza.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanunua kwa Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.